Kwa majina naitwa George Munene Kaigwa. Mimi ni mkazi wa eneo hii, kuzaliwa na kulelewa area hii. Area hii ilikuwa na mataa na bado ziko, na wakati ziliwekwa na national government ambaye ni Mheshimiwa Manje, county ilipewa hiyo mataa. After county hiyo kupewa mataa, hiyo mataa haijailipiwa. Bili ile ya mwisho tulipata ilikuwa ya 600,000. Na ukiangalia hii ni njia ya shule. Kumekuwa juzi ama wiki miezi kadhaa ilipita, kuna mtoto alikuwa karibu arepiwe akija kwa hapa shule, kuna ile preso wanaachwa jioni. Pia hii shule kuna michezo huwa inafanyika. Ukipata michezo wakichelewa, wale watu wanangoja watu kwa njia. So naomba kama kuna waheshimiwa wengine waangalie vile Shadrack anafanya, wakuja waingilie pia. Juzi on the opposite right hapa barabara kuna msichana alidungwa. Sasa hii msichana kwa hospitali. It's very sad.
Kwa majina naitwa Zipora Waithera Kariuki, mkaaji wa Olosurutia Sub-Location, especially hapa Kiserian Primary. Tunapongeza Shadrack Wambui
Kabisa.
kwa sababu ya kutuletea mataa hii ya sola. Sisi tulikuwa na mataa yenye tulikuwa tumewekwa na Mheshimiwa Manje ya county. Tangu Manje aweke hiyo taa, hiyo street ya street ilizimwa. Miaka 3 imepita sasa, haijawahi lipwa na county.
Na venye tumepigwa
Kwa hivyo tumeshakuwa kwa giza. Watoto wetu wakienda shuleni wanapigwa.
lazima wapeleke na panga.
Kwa hivyo sisi tunashukuru Shadrack Wambui sababu amesikia kilio yetu, na kwa saa hii tunataka viongozi kama hawa, viongozi barubaru. Akisikia watu wanyonge wako na shida, anakimbia mara moja. Lakini wazee wenye wanajikokota, ukiwaambia kitu hata hawajibu. Sasa ni wa nini?
Niko na mtoto anasomea hapa Ngoroi Secondary. Mimi lazima niamke 5 nimpeleke juu ya giza ambaye iko huku.
Tumekuwa tukiomba hii mataa kwa wale ambao wako Kaviti, lakini huruma ya Mungu imefika siku hii ya leo, tumepata haya mataa. Najua kwamba security itakuwa sawa na tumefurahi sana sana.
Pale kwa ile kona, kutoka pale kwa ile kona, kutoka barabarani kukuja hivi ni giza tupu kuja mpaka kwa hospitali.
Miaka mingi hatujaiona mataa. Kwanza hii chini ya kwetu inakuaga giza. Pale kwa reli tunapigangwa kila siku. Unaona? Iwe mchana iwe usiku. Ukipita hapa ukiwa peke yako lazima utanyang'anywa.
Hakuna pahali unaweza enda au kazi unaweza fanya bila mwangaza. Sasa kama ametuletea mwangaza, ametuletea maendeleo.
Now, there is an initiative that we recently launched under the Sheria Mtaani initiatives. One is this Mataa Mtaani na Shadrack Wambui. It's an initiative that we began a couple of weeks ago. We've gone across four wards encompassing Kajiado North constituency, and the last of the wards that make up Kajiado North constituency is this Olkeri ward. So this weekend and perhaps even next weekend, we have resolved to go round this ward with an attempt or in an attempt to issue lights. We have security lights that we are issuing to this community. We have empowered the community to have what is called public participation or a consultative engagement on their WhatsApp group and other community pages, so that they can discuss and decide the appropriate areas where they are going to fit these security lights.